Vipi, naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Bwana, Tanzania tuna vivutio vingi sana vya utamaduni kama media yetu inavyosema African Community Life. Kwa hiyo mimi kama mtangazaji wenu wa ACL Media huwa napenda kuwaonyesha vitu vya kitamaduni, lakini pia kujifunza mambo mengi kutoka kwa wadhamini na watu mbalimbali. Kama media inavyosema African Community Life. Kwa hiyo tunaenda kuangalia maisha ya uhalisia ya Kitanzania. Leo nipo na TikToker maarufu sana. Nadhani kila mmoja anamfahamu kwa sababu tayari ni maarufu katika mitandao hii ya kijamii, lakini kuna kazi ambazo anazifanya za kiutamaduni zaidi, vifaa anavyovitengeneza vinavutia sana, lakini pia maisha yake binafsi huwa yana mvuto kwa walio wengi kwa sababu ni maisha ya kiuhalisia, sio kwamba anaigiza. Bwana, unataka kumjua ni nani? Karibu fuatane nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa The Icon Queen. You are welcome.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Kama nilivyowaambia watazamaji wa ACL Media, binafsi mimi huwa navutiwa sana na TikToker ambao wanatoa mafunzo mengi kwa watazamaji walio wengi, kwa sababu wengine hawaishi tu mradi wanaishi, lakini pia tunajifunza mambo mengi kutoka kwao. Nimevutiwa sana na moja ya TikToker ambaye ni maarufu sana, lakini pia tayari amejiletea umaarufu kutokana na kazi yake pamoja na lifestyle lake. Nimeamua kuja leo kumtembelea nijifunze na mimi live. So kumuona kwenye mitandao, lakini nataka niongee naye live leo kama mtangazaji wa ACL Media, nijifunze mambo mengi kutoka kwake, lakini pia nimevutiwa na bidhaa zake ambazo anazitengeneza. Naweza kuangalia, lakini pia naweza nikajifunza, lakini pia nikavichukua kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Unataka kumjua ni nani? Nipo naye hapa leo, ni surprise nyingine. Karibuni sana. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona, ni group la watu namna gani wanafanya kazi ambayo inavutia kwa walio wengi kama unavyoona, lakini huyo TikToker yuko miongoni mwa hawa watu unaoona, naona ni kama crew, naona ni group la watu. Nataka kutuambia kwamba namna gani shughuli zao zinaenda, lakini pia na maisha yake ya kiuhalisia. Bwana mtazamaji, kama mnavyoona, nadhani kabla hajasema yeye ni nani, umeshamfahamu ni nani, kwa sababu kazi zake hizi zinavutia sana kiutalii wa nje pamoja na wa ndani. Mambo vipi?
Poa sana.
Fresh, unaitwa nani?
Thomas Kisema, Baba Ray wengi wananiita.
Bwana mtazamaji, kama ulivyoona Baba Ray Thomas Kisema, TikTok nao ni mtu maarufu sana. Mimi huwa natamani kucheka kwa sababu maisha yake huwa yanachekesha, lakini pia yananiburudisha katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Amesema anaitwa Baba Ray, maarufu kama Baba Ray, lakini TikTok ukiandika Thomas Kisema unampata vizuri kabisa. Kulingana na maisha anayoishi ni moja ya washereheshaji tuseme, kama wanasherehesha au wanaleta mvuto fulani wa maisha, na sijajua hiyo ni content au ni maisha ya uhalisia. Ataenda kutuambia, atatujuza namna hayo maisha yanavyoenda, lakini umeona namna gani anatengeneza, ni kiasi gani anatumia muda gani katika kutengeneza, material gani yanatumika, lakini pia je, nini kimemfanya akapenda hii kazi? Karibu. Unasema unaitwa Thomas Kisema.
Ndio, mimi naitwa Thomas Kisema maarufu Baba Ray.
Bwana, mimi nakufahamu sana kwa kutazama TikTok kwa sababu kuna clips nyingi zinanivutia na kila siku huwa silali, lazima niweke bando, hata niibe hela niweze kuweka bando niweze kukutazama kwa sababu unanivutia sana katika ile maisha yako pamoja na hizi kazi zako. Nimetumia muda mrefu sana na nimetembea umbali mrefu sana kuja kukupata wewe, na nimefurahi kwa sababu kumbe ni mtu wa kawaida tunavyoonekana katika maisha ya kawaida. Sasa watazamaji, naomba uwajuze, wanataka kujua wewe hivi vifaa unavyovitengeneza vinatumika maeneo gani na unatengeneza.
Je, ni kwa ajili ya hoteli au ni kwa ajili ya majumbani? Unaweza kutumia majumbani au ni sehemu ya maonyesho, labda unapeleka makumbusho au vipi? Hebu tuambie kidogo waweze kufahamu.
Kwa kifupi kabisa tunasema sisi tunatengeneza furniture. Furniture kama furniture kwa za ndani na nje, nyumbani na mahotelini, watu wa utalii, porini huko makambi nini nini. Kwa sisi tunadili na furniture zote ndani na nje, kwenye nyumba yako ama hotelini.
Amesema kwamba anadili na furnitures kama mnavyoona, na inaweza kutumika mahotelini, kwenye kambi, labda wale ambao wanatengeneza zile tenti zile katika kurefresh mind, labda unaweza ukaenda Ngorongoro au sehemu gani ukaenda tu kufanya utalii, mkatengeneza tenti, mkaweka hivi vitu, kwa sababu binafsi vinavutia sana. Lakini pia nyumbani kama unahitaji kuweka sebuleni kwako, una balcony unaweza ukaweka nje ukawa una enjoy maisha. Lakini pia kama una sehemu ambayo ni kama garden, inaweza kutumika kama garden ya kufanya labda kuna watu wanakodisha labda maharusi au birthdays, ndio eh? Unaweza ukawa na kigani chako kizuri ukaweka vifaa vyake vikawa vinavutia. Lakini kuna vifaa vingi ataenda kutuonyesha. Sio hapa tumemkuta anatengeneza kiti. Hichi kiti mimi nimekiona kwenye hoteli kubwa kubwa hizi za kitalii, ndio wanatumia hivi viti, lakini kumbe tunatengeneza sisi wabongo, na maarufu ndio huyu hapa kama mnavyomuona. Kwa hiyo anatengeneza furniture, mtazamaji, kama unavyoona, lakini pia inavutia sana. Hajasema ni material gani anatumia. Ngoja niendelee kupata habari kutoka kwake. Ni material gani anatumia kutengeneza kwa mfano hichi kiti?
Hichi kiti kwanza kinatumia mbao na kamba. Kamba huwa zinatofautiana, kuna kamba za dukani kama hii ambayo ninayo, hizi zinakuwa sana sana zinatoka China hizi, na kuna kamba zetu za asili ambazo tunatumia. Kwa hapa frame yake inaundwa na mbao na hizi kamba sasa.
Hizi mbao ni hizi za kawaida au kuna ile miti pori, kuna ule unaitwa mninga, au ni hizi mbao za kawaida tu ambao miti yake inakuwa inapanda?
Mbao zina huwa ni chaguo la mteja muda mwingine, kutokana na ya uwezo alionao yeye. Kuna mteja ambaye anaweza kuafford mninga ambaye mbao ya kawaida ni sawa, na zote bado zinapendeza. Kwa mbao huwa zinatofautiana na mahitaji na
Unatumia muda gani kutengeneza kwa mfano hichi kiti? Siku nzima, siku mbili au nusu saa?
ni kazi, lakini sio kazi sana, kwa sababu ni kitu tunachokifanya kila siku. Mimi nasuka tu frame wanaotengeneza vitu vingine. Kwa mfano mimi kwa kusuka kama hichi kimoja hapa naweza nikatumia siku nzima tu kukisuka tu peke yake, kikisha tengenezwa hii frame yake.
Ni wewe ndo unahusika au wote mliopo hapo mnafanya hii kazi?
Sisi kwanza ni watu wa kamba kwanza.
Watu
Sisi tunafanya kazi hii ni kundi, yani ni kila kitu unapotaka kuiweka.
crew hiyo ni kundi la watu wangapi? Wanne, watano au kama ninavyowaona?
Ni kundi la watu wa kamba. Leo unaweza kukuta watu 10, kesho kukuta watatu, lakini bado ni watu wa kamba na ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi nzuri.
Mtazamaji amesema wenyewe ni watu wa kamba. Kesho unaweza kukuta 50, kesho ukakuta wawili, kesho wanne, watano, lakini wote wana jina moja, wanaitwa wazee wa kazi, watu wa kamba. Hili jina bwana, watu wa kamba. Hivi maana yake nini watu wa kamba? Kamba ndio hizi au
Watu wa kamba kama ndo hizi hapa, alafu sisi wenyewe tu yani maisha yetu ni kamba. Yani sisi maisha yetu yote yanaendeshwa na kitu kimoja. Sisi tukiwa tu hapa unasikia huyu ni mtu wa kamba. Kwa hiyo sisi ni watu wa kamba hapa.
sio? Umeniambia unadili na furniture tu, lakini naona kama kuna vifaa vingine kama vile pale au ndugu zako wameshika, lakini nikijaribu kuangalia sehemu mbalimbali naona kuna vitu tofauti tofauti. Je, zote ni furniture hizi?
Zote ni furniture. Tuseme zingine zinakuwa ni kama zingine decoration zile, ama zingine yani kwa namna utakavyoita nashindwa niwekeje. Lakini tunatengeneza vitu vingi sana ambavyo wewe unavihitaji, kwa sababu tuna labda viti kama hivi, sio? Tuna zile taa utaona kule mbele, zile shade za taa utaona kule mbele. Hapa hivi tuna hizi ni dustbin, lakini za kutupia uchafu. Kwa hiyo au unaweza ukatumia wewe kuhifadhia kitu kingine, ama mtu anaweza akatumia pale kwa ajili ya maua. Kwa Matumizi yana, yani tunatengeneza vitu.
Matumizi ni wewe. Kwa hiyo mtu anaweza akaja hapa akadesign kitu chake akatengeneza kulingana na material ulionayo. Hizi ni dustbin za kutupa takataka, lakini kuna zile dustbin za kuweka nguo. Yaani mtu anaweza akatumia kama kuwekea nguo chafu, wakati mwingine nguo za watoto nini. Vipi hizo unatengeneza?
Tunatengeneza pia. Yani ambacho unacho kichwani kwako na unawaza kitokee kiwe culture, njoo hapa hivi kwa watu wa Kamba.
Au sio? Bwana amesema kwamba licha ya kwamba anatengeneza furnitures, lakini pia kutokana na idea yako utakayo kuja naye mteja hapa, chochote unachokitaka unaweza kukutengenezea. Kama unataka deco, tunapoenda tutaenda kuona kule mbele decoration ziko nyingi za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe mtazamaji, kama unavyoona, unaweza katengenezwa hata wewe mwenyewe. Wanakuangalia tu, wanakutazama pua yako, macho yako yalivyokaa, wakakutengeneza. Kwa hiyo ni wewe ukuje hapa na idea yako na kuona unataka nini utengenezewe. Lakini pia nimeona kuna swing zipo hapo nzuri kabisa zinavutia. Yote ni kazi anayoifanya Thomas Kisema maarufu kama Baba Ray. Maisha yake na Ray bwana, sijui ni maigizo, sijui ni content, lakini pia yanavutia watu wengi sana. Binafsi bwana, mimi mwenyewe nafurahi. Kwa hiyo umesema watu wa Kamba,
Sisi ni watu wa Kamba.
watu wa Kamba. Kwa hiyo mimi nikitaka na kujiunga na watu wa Kamba mtanichukua?
Kama unavyojua sisi tunakaribisha ambaye yuko tayari kujifunza. Sisi hatutafuti mtu wa kujifunza. Tunataka ambaye ana utayari wa kufanya hichi kitu. Kwa sababu kila kitu inataka kitokee ndani kwako. Yaani si watu hivi vitu viko ndani kwetu, yani vinaishi na sisi. Kwa hiyo wewe ukipenda karibu. Sisi hatukutafuti.
Au si? Hamna jinsia tofauti ambayo imeshakuja hapa kwamba labda bwana Thomas, naomba na mimi nijifunze namna ya kutengeneza deco, au ni jinsia moja tu?
Kwa sasa tulipo ni jinsia moja, lakini dada zetu pia wengine wanatamani kujifunza, lakini wanakuja wanatuangalia siku mbili tatu, naambia bana karibu. Baby, hawajitokeze. Dada zetu jitokezeni huko, tunahitaji mafundi wadada pia ili tu balance hapa kidogo.
Unahisi ni wanaangalia kwa sababu ni wa kike au wanaona kazi ngumu au kitu gani kinachowafanya wanakuja wanatazama tu lakini hawaruki?
Siwezi kuwasemea sana, lakini saa nyingine tuko kwenye overall kama hizi, saa nyingine labda wanahofia labda pale itakuwaje, lakini tuwatoe hofu. Kama unataka kujifunza, unapenda tunachokifanya, karibu. Sisi ni watu poa, sisi ni watu wa Kamba.
Au si?
Yeah.
Bwana, watu wa Kamba wanakuambia hii kazi haichagui jinsia, lakini wako poa. Kwa mtu ambaye uko tayari kujifunza namna wanatengeneza hivi vifaa, unakaribishwa, uwanja uko wazi, ni wewe tu. Vijana wengi tupo mtaani tunafanya mambo ambayo sometimes sio mazuri. Kumbe unaweza ukaja hapo ukapata ujuzi, na wewe ukatengeneza kisaiti chako ukawa mtu mmoja maarufu sana kama jamaa wangu hapa mzee wa Kamba aka Baba Ray. Kwa hiyo mtazamaji, kama unavyoona, nadhani unaendelea kuenjoy, unaendelea kujifunza. Ataenda kutuonyesha hivyo vifaa anavyovitengeneza. Kama hapo unapoona yuko wako site, wanakuambia kata simu, tuko site. Kama unavyowaona wako vizuri sana, lakini ni crew ambayo imefanya nini, imejipanga na wanavutia kiukweli kwa kuwatazama tu jinsi walivyo, lakini pia wamekaa kikazi zaidi, wanaitwa wazee wa Kamba. Mtazamaji, karibu uendelee kuona vifaa tofauti tofauti ambavyo tayari wameshavitengeneza ili uweze kuvutiwa navyo na ujifunze, na kama unahitaji utamcheki huyu hapa. Karibu uendelee kutazama vifaa ambavyo vipo hapa site. Karibuni sana.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Kama mnavyoona watazamaji, sasa naenda kuonyesha baadhi ya furniture lakini na pia na decoration ambazo tayari zimetengenezwa, lakini pia ipo kwenye maandalizi ya kuzitengeneza. Ataenda kutuambia kifaa kimoja baada ya kingine. Ehe, Bwana Thomas, hichi tunachokiona hapa
Hili hapa ni kochi. Kochi la watu watano, wanakaa watu watano kama unavyoona bado halijakamilika. Liko tayari kwa hiyo itakuwa na mito yake hapo, kila kitu. Ikishakuwa tayari inaweza kuwa ni moja kati ya kochi bora kuwahi kuliona.
au sio? Oh, hapa mna decorate inakuwa kama hizi sofa za kawaida.
Yaani hii itaonekana hivyo, ila tuna hii kama godoro kama hii inawekewa mito yake vizuri kabisa, kila mito ya kuegemea pale, kwa inakuwa kama kochi nyingine, ila ni
Na hii ni nini?
Hii hapa ni kabati ya nguo. Unaona? Unaona hiyo stairs zake 1, 2, 3. Hapa ni nguo zile za kukunja. Alafu upande huu ndo wa mlango, tunaweka mlango mmoja. Tunaweka hapa chuma ya kuhang nguo hapa, unaweka suti yako hapa.
Kama suti.
Utaki shati yako umeipiga pasi imenyoka, utaki ikunjike. Kwa suruali zako unazikunja hapo pa. Unapendeza hapa.
Sasa kama nina nguo nyingi, labda mimi bana duka huwa nalihamisha nyumbani au mitumba huwa inahamia nyumbani, inakuwaje hapa? Maana kama itatisha vitu vichache sana.
Sasa hii unajua kila mtu hata kwenye gari sio mtu gari kubwa mwingine ndogo. Kwa hiyo sasa kwa hitaji lako tutakutengenezea kwa namna unavyojua. Usiogope kipimo. Wewe njoo na kipimo chako unachotaka au tuambie tukakupimie size alafu tukutengenezee size unayo.
Au si? Au sio? Na naona kuna kitu kingine hapa, na hiki ni kinini?
Sasa hapa kuna vitu vingi tofauti. Kwa mfano tuanze hizi hapa, hizi hapa ni decoration za ukutani. Kama umeenda kwenye mahoteli makubwa, sasa hii inakaa kama urembo ukutani. Umeona? Sasa kwa hiyo unaweza kuamua tukaweka kioo hapa. Sawa. Tukaweka kioo hapa, tukaweka hii ikae ni kama decoration ukutani. Ambayo mambo yake ndio hii. Lakini hii hapa ni nguzo ya wanaita sijui swing chair. Hii swing kiti cha kutembea kile. Akipo hapa mteja amekichukua muda sio mrefu, ila kinakuwa hapa. Na vingine wengine washaviona kwenye page yangu, wakiangalia wanavijua. Kwa kile kitu cha kuswing kinaning'inia hapa, mtu anakaa burudani.
Maisha burudani, au sio?
Ndio.
Na hivi hapa
Hivi hapa hizi ni maalum kwa ajili ya dustbin. Yaani kwa tumetengeneza maalum kwa ajili ya dustbin. Lakini inaweza ikawa kwa matumizi zaidi ya hapo. Inaweza ikawa kitu chako cha kuhifadhia kitu kingine. Ama dustbin sio lazima kiwe dustbin. Unaweza ukawa labda wewe unataka kikubwa zaidi ya hichi ama chenye umbo kubwa la hichi cha kuhifadhia labda nguo zako, bado kinafaa. Ila hii maalum kabisa kwa ajili ya dustbin.
bwana mtazamaji, umeona ni dustbin na iko vizuri sana. Hapa naona kuna chuma, lakini pia kuna haya material aliyoyatumia. Kwa hiyo amesema ni mahitaji yako unayoyataka wewe. Kama unataka kubwa, unataka shape tofauti na nini, ni mahitaji yako tu wewe mtazamaji. Unaweza ukaja hapa ukaongea naye mambo yakawa vizuri kabisa. Lakini pia tunaona hapa kuna hizi ndo decoration au hizi ni nini? Hebu naomba utuelezee tuweze kujua pia. Hapa juu naona kuna mambo mengi.
Hizi ni tunasema lampshade. Yaani ni sio nisemeje Kiswahili, lakini ni kwa ajili ya kupunguza mwanga wa taa ama kuongeza mvuto kwenye eneo lako ama chumbani kwako ama wapi.
Ni kama
Kwamba hii inakuwa maalum kabisa kwa ajili ya kupunguza mwanga usio mkali pale. Watu wa mahotelini nafikiri mnanielewa. Lampshade, nikisema lampshade mnanielewa. Hata nyumbani bado unaweza ukaiweka chumbani kwako pale, hutaki mwanga uwe mkali sana, unaiweka hii, inapunguza mwanga na inatoa miale mizuri kwa pale kunakuwa kama
kunavutia, au sio?
yeah, kabisa kabisa.
Katika yale mambo yetu yanaenda fresh kabisa.
Hapa hivi si ndio suluhisho sasa.
Bwana mtazamaji, umeona kwamba ni kitu ambacho pia wewe unajisikia uko comfortable unapokuwa na eneo lako, kama ni chumbani au sebuleni au hotelini au garden. Inaleta mvuto fulani hivi, unajiona kwamba ukiwa na nani, na mtu wako wa karibu, na marafiki zako, na mpenzi wako na nani, ukiwa na vitu kama hivi una enjoy, lakini pia unafurahia kile unachokiona. Ni vitu ambavyo vipo vingi sana hapo, mtazamaji unazidi kuangalia, lakini pia tunaenda kwenye kitu cha mwisho, atuambie ni nini tunachokiona mbele yetu hapa. Atuambie pia hiki ni nini.
Hii hapa ni dressing table. Kioo chake sijakiweka bado, lakini dressing table. Hichi ni kiti chake, kaa hapa. Hizi ni drawer zake, kuweka vitu. Dada hapa, kioo kinakuwa hapa, unajitazama.
Mtazamaji, umeona vifaa vyote vinatengenezwa. Hii unapoona ni dressing table ambayo iko hapa, inavutia kiukweli. Kwa wale wadada tunapenda mambo mazuri, kioo bado kwa sababu tayari wako kwenye matengenezo, lakini umeona pia wanatengeneza dressing table, hata kitanda pia ukikihitaji wanaweza kukutengenezea kizuri kabisa. Wanatengeneza kulingana na idea yako, lakini na mahitaji ya mteja. Ukija hapa unaweza kaambia tu unataka kitu fulani kikatengeneza. Mwanzoni nilikwambia hata wewe mwenyewe unaweza kukuseti ukatokea shape yako ilivyo, kama una shape ndogo kubwa na nini. Hao watu ni wataalamu sana, lakini pia wanakaribisha watu wengi, vijana kujiajiri wenyewe, kwa sababu uwanja uko wazi, unaweza ukaja hapa ukafanya mafunzo kutoka kwao na ukajiajiri wewe kama wewe. Unapoona ni kivutio kizuri sana, kwa sababu ni culture hii. Ukiangalia tu hivi inavutia. Ukitaka mambo ya bei na nini, unaweza ukamcheki yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu maarufu kwenye page yake. Unaweza ukaenda ukaandika Thomas Kisema aka Baba Ray ukampata ukaongea naye kuhusu bei na vitu vyote hivi vinavyovutia. Bei zao ni nafuu sana na ziko vizuri kiukweli, ziko affordable kwa Mtanzania yeyote yule. Tunapoenda kumalizia mtazamaji, tunaenda sasa kuongea kuhusu maisha yake yale ya content ya Baba Ray. Hapa ilikuwa tuko kwenye kikazi, lakini tunaenda sasa kwa Baba Ray. Karibu endelee kuenjoy.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Sasa mtazamaji, tulikuwa kwenye kazi yake, ameona vifaa anavyotengeneza, amesema anatengeneza furniture, lakini pia kuna decoration, kuna swing, kuna vikapu na vitu mbalimbali ambapo mahitaji yako wewe unapokuja hapa ndo atakutengenezea. Sasa tunaenda kwenye maisha yake ya uhalisia, kama alivyo maarufu TikTok, kama Baba Ray. Anataka tujuze kwamba yale maisha anayoishi ile ni content ana create au ni maisha yake ya uhalisia, kwa sababu yamekuwa ni mvuto kwa watu walio wengi, yanaburudisha lakini pia yanavutia. Binafsi mimi nampenda sana Ray na Mama Ray kwa sababu Mama Ray ni mtu mwenye challenge sana. Sasa ataenda kutuambia yeye binafsi kwamba ni content huo wanajipanga au ni from nowhere tu ndo maisha yao ya halisia. Bwana Baba Ray, yale maisha unayoishi bwana, hebu naomba utujuze sisi watazamaji kwamba ni maisha ya uhalisia au ile ni content unatengeneza.
Naam. Yale ni maisha ya mimi na Mare na Ray. Maana pale ni familia ile. Kwa hiyo unachokiona kuna saa sisi wenyewe tunakifurahia.
Okay.
Kama unafurahia na sisi tunafurahia. Kwa sababu kuna saa kinatengenezeka bila kuandaliwa kabisa. Kuna saa labda nimerudi zangu hivi nimepata kitu tena ngoja tufanye hivi mara kutokana na namna tunavyoishi mimi na yeye.
Kwa hiyo ni mixture, kuna content hapo hapo, lakini kuna maisha ndio ya uhalisia.
Maisha.
Kuna wakati mwingine nakuona kama unakuwa uko serious sana, kama umechukia hivi, kama kuna clip anakuambia osha vyombo, unaanza kumdanganya pale kama atakuletea hiki, atakuletea hiki, unaonekana kabisa kama umetoka out of mood. Je, ni nani au ni ndio uhalisia au hauko hivyo?
Ile sio out of mood, huyo ni Barei tu kwa sababu kuosha vyombo kweli mimi yani mimi naweza sipiki tu. Nikawa mimi akisafiri mimi sipiki. Kuna kipindi kimoja alisafiri nikawa napika, lakini sasa karibu anakaribia kurudi ndo naosha vyombo pia. Nikaona yaani akisafiri anateseka kidogo kwa sababu nakuwa siji vya nyumbani. Kwa hiyo yani mimi kuosha vyombo mimi hapo
Au sio? Huyu Ray mwanao sasa ni ndo anaitwa Ray au ni Rehema au ni Reina au ni nani?
ndio
Ni Ray Frida, yani kirefu cha Ray ni nini?
ni Raina.
Raina. Kwa hiyo anaitwa Raina.
Raina tu.
Okay. Kwa hiyo ni mke na mke mmoja na mtoto mmoja unao.
Ndio, hatujafunga ndoa lakini mke wangu.
Au si ni mke wako tayari, mwanamke ukishakaa naye miezi 6 tayari huyu ni mke wako.
Sasa kwa huku saa ingine si mtu anaona labda mpango ya kanisani nini, lakini mimi wanathibitisha basi yule ni mke wangu mimi.
Kanisani wanathibitisha. Basi binafsi navutiwa sana na maisha yenu, lakini pia kuna clip ya zamani zamani kidogo niliona ulikuwa umekaa na hisi kwenye vifaa vyako hivi hivi, ukawa unakula ugali, si nimesahau na mboga gani.
Kwa visamaki fulani hivi ya 200 200.
Okay, vile vidogo vidogo vya nyumba ya Mungu vile.
Mama Ray akawa kama amechoka hivi, kama amesusa, hataki kuja kula. Ukawa kama unamplease, unambembeleza fulani. Ile clip ilileta yani watu walio wengi waliingiwa na hali fulani hivi ya huruma, kwamba wanaume bwana wanapitia mambo magumu sana, na wakifika nyumbani wanakutana na changamoto kama hizo. Ile clip ilikuwa ni content kwa sababu ile ndio iliyokupa umaarufu sana ukilinganisha na haya maisha mengine ya kawaida. Ile clip ilikuwaje? Binafsi mimi ndio inanivutia na mara nyingi sana huwa lazima niangalie kwa sababu unaonekana unaongea kwa hisia sana, afu yeye anaona tu kawaida. Hapo vipi?
Hapa nilipata hisia tena. Yaani yale kwanza ni maisha ambayo
Umepitia.
yaani wakati nazaliwa nimekutana nayo. Alafu wakati naishi mimi kama baba bado yalikuwa pale. Kwa hiyo alikuwa kichwani na hapa live.
Okay.
Ndio kitu tu.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunaishi tunapambana sana katika kutafuta maisha. Lakini sasa sometimes watu walio karibu hawatupi moyo. Yaani kile tunachokifanya mtu appreciate, hakubali. Anaona kama vile mnamuonea, lakini uhalisia wao unajua hasa unaweza kukutana nazo na maisha unakutana nayo na nini. Je, wewe mke wako ni mtu wa aina gani? Yupo katika wale watu ambao wanakukatisha tamaa, ni wale watu ambao wanakupa moyo au yupo kwa ajili ya kitu fulani kwako?
Mimi sijui kama yuko kwa ajili ya kitu fulani, maana sina kitu. Sasa tu sina kitu. Mimi naamini yuko pale kwa ajili yangu, naamini niko pale kwa ajili yake. Mimi nakosea, ananirekebisha hapo, tunaenda, anakosea na kwa sababu ukiwa peke yako mimi naamini hujakamilika, unakuwa mdogo. Kwa mimi na yeye tunakosoana. Mimi nakuaga na msemo kangu kamoja, jamaa wangu mmoja tunakitumia mimi na jamaa kwamba tafuta mpumbavu mwenzako alafu muishi pamoja. Yaani kwa maana kwamba sijamdharau, kwa maana kwamba tafuta mtu ambaye unaweza kuishi naye.
Type yako. Okay.
Kale maana kila mtu ana kaujinga kake.
Kabisa.
Mtu ambaye ataelewa kale kaujinga kako na wewe uelewe kaujinga kake, alafu mtengeneze kitu kimoja ambayo hajawahi kuwepo ni ya kwenu.
Wewe mnakuwa wenyewe wenyewe tu. Umeshakuwa na idea labda ya kuja kuwa comedian? Kwa sababu unaona kama una fit hivi kwenye hiyo nani. Unawaza siku moja uje kuwa comedian kwa sababu tayari tu maisha yako ni comedy.
Hapo kwenye comedy sijajua, ni watu ndo wanasema. Lakini mimi sijioni huko. Ndio naweza nikawa na comedy yaani nikafiti kwenye comedy. Lakini kwenye comedy sijajua. Najaribu kama mnaona naweza, mimi nakuja.
Kuna clip pia niliwahi kuona uko Zanzibar. Uko kwenye bahari hivi unasema jamani, leo tuko Zanzibar, wanaohitaji tuko hapa leo, hatuko mbali. Huduma imewasogeza. Je, ulienda Zanzibar uliitwa kwa kazi maalum au ulienda kwa ajili ya vacation?
Ile ni kazi, mimi mtu wa kanga bwana. Zanzibar mshikaji wangu alinipigia simu, ananiambia bana kuna kazi moja ya kukimbiza hapa.
Okay.
Mimi na yeye tukikutanaga kwenye kazi ya wiki tunaifanya siku 5 4. Kwa kazi ya wiki 2 ni wiki moja unajua. Kwa hiyo anajua nikipigia mshikaji akidondoka hapa tumeua. Kwa hiyo ni mshikaji wangu alinipigia, tukaenda pale tukakimbiza ile kazi.
Kazi.
Karudi, mimi nikarudi Arusha nikamwacha yeye Dar es Salaam pale.
Lakini pia umeitwa kwenye media mbalimbali. Kuna one day nimekuona sijui media gani ile, lakini kuna siku pia nikakuona Clouds. Walikuita, walivutiwa na maisha yako au ilikuwaje?
Clouds bwana, Clouds nadhani achana kuniona kwenye TV labda ama kwenye clip ambayo nimepost mimi. Clouds ndo kwanza Feti alikuwa kabisa the best Feti. Clouds nafikiri Feti wote tunamjua DJ Feti namjua.
Okay, yeah, nafahamu.
Kuna video yangu ya kwanza ukiachana hiyo ambayo tumeelezea, ile ambayo nilikuwa namfunga Ray, ile Pampers ile ya kikwetu kwetu sasa kanga imekatwa katwa.
Yeah, yeah.
Ile video ndo nadhani ndo ya kwanza kwenda sana kuliko video zote za kwangu. Na mtu wa kwanza tuseme ambao mimi nilijua, mimi ndo nilijua mtu wa kwanza kupost ile video kubwa alikuwa ni Feti. Feti kwa kwenye kipindi chao cha Leo Tena.
Okay. Mwijaku akiwepo pale, nilikuona Mwijaku anapokuambia umepoa.
Sasa Feti alinipigiaga simu na akampa sijui anaitwaga nani yule ambaye kipindi chao pale.
Simu nikiwa huko Arusha. Yani wakaniuliza kutokana na ile video ilivyokuwa. Kwa ndo wao wakawa watu wa kwanza sasa kunifanya watu wengi wakanijua. Japo Feti alichukua TikTok huku baada ya watu
Walikuwa wanarepost, yes.
kupata hisia na ile video, ndio Feti akachukua kidogo toka na kunipigia mimi mwanangu napiga kazi nini na nini. Akanipigia nikamwambia bwana mimi nimeposti. Kwanza hiyo siku nilikuwa na 2000, 5,000. Nikaweka bando la 2,000, buku mbili nikamwachia Marei, buku nikarudi nayo kazini asubuhi. Kwa mimi sina bando tena, nilikuwa nishaisha. Kwa hiyo mimi nimeposti, nikaenda huko, mimi nikaenda kutafuta mkate wa kila siku.
Kaenda hivyo.
Ndio mchana sasa kuna mshikaji anapiga, Feti anakutafuta umepostiwa huko. Ndio sasa nikaanza sasa kushika simu. Hivyo hivyo nikapata hisia kutokana na ile video. Ila Feti ndo alikuwa mtu wa kwanza kuposti na Clouds kunipigia hiyo siku. Yeah.
Umeona namna gani unaweza ukaigiza sasa? Mimi nakuona kwenye uigizaji, nakuona yani uko kwenye comedy lakini pia nakuona kwenye uigizaji. Yani unaweza ukaigiza kitu au ukafanya kitu kikaamsha hisia za watu wengi katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Kwa sababu kiuhalisia mwanaume kufanya kitendo kama hicho kwa mfano, au wanahisi kama ni utumwa fulani au huyo mwanamke labda, kumbe wakati mwingine ni upendo. Kuna maisha fulani unaweza kaanzisha kama ulivyosema, tafuta mpumbavu wako muishi hicho kiupumbavu kama watu wanavyohisi, mnakuwa unique, mnakuwa wenyewe, hakuna mtu ambaye anawaingilia. Ni maisha ambayo wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba huyu mtu yuko vipi au huyu anaishi hivi. Hapana, kumbe wakati mwingine ni maisha yako ambayo umejichagulia, lakini naibua hisia za walio wengi, wanakuwa na maneno mengi, wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mimi nakuona mbali sana, nakuona kwenye uigizaji, licha ya kwamba unafanya kazi ambayo ni nzuri. Hii kazi binafsi ni itakuja kukufanya uwe mtu maarufu sana, kwa sababu ni kazi ya kipekee, sio kila mtu anafanya hii kazi. Upatikanaji wa material, lakini pia ufundi inategemea. Ndio kama unavyosema kwamba watu wanakuja hapa, vijana wanaangalia siku mbili tatu wanatembea na gepu. Kwa hiyo wanaona kabisa ni kazi fulani hivi ambayo haina maana, lakini kumbe ni kazi nzuri sana. Mimi binafsi ningekuwa siko kwenye mishemishe, ningekuja hapa nikajifunza, nikafanya kazi vizuri kabisa.
Karibu siku moja moja.
Sema tu ni kwa sababu tayari ukiwa kwenye majukumu mengine hapa na pale yanakufanya yanakukeep busy. Familia yako binafsi huwa wanakusupport kama Mama Ray anakusupport kwa hicho unachokifanya, yeye ndio anayekwambia posti au una post tu wewe? Maana kuna wakati mwingine anakuambia nipe hela ya bando si nini, kwa wewe mwenyewe. Je, ana account na yeye huwa anaposti vitu unavyofanya au ni wewe peke yako?
Hivi vitu tunavyofanya na post kwenye page yangu peke yangu. Kwa sababu hata ukiangalia pale kwenye zile video Marei umeona ni wanafanya page page.
Ehe. Ni kwa nini Mama Ray hutaki aonekane?
Sio sitaki aonekane. Yaani sasa unaona sisi pale kwenye familia yetu labda tuna namna yetu ya kuishi. Ndio hivi.
Kwa yeye anakushuti. Yaani anayekushuti ni yeye au kuna msichana wa kazi ambaye anawashuti?
Yeye ndo msichana wa kazi na mimi ndo mvulana wa kazi pale.
Mtazamaji unaona bwana, mimi navutia sana. Amesema yeye ndo mvulana wa kazi na Mama Ray ndo msichana wa kazi. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona tulikuwa na TikToker Thomas Kisema aka Baba Ray. Umeona kazi anazozifanya, ametuambia pia kuhusu maisha yake binafsi. Tumeangalia vifaa vyote anavyovitengeneza, furniture zote, kochi, dressing table, zile swings, decoration mbalimbali umeziona. Binafsi nimeenjoy sana, natumaini na wewe mtazamaji umeenjoy kuona tulichokiona hapo nyuma. Napoenda kumaliza kipindi, ulikuwa pamoja nami, naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Umejifunza mambo mengi sana. Nadhani umeenjoy na umefurahia pia kipindi hiki. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Naitwa The Icon Queen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia na kushare hizi updates zote unazozipata kutoka ACL Media. Tulikuwa pamoja mwanzo hadi mwisho, na wapenda sana. Bye bye.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.